Matukio Live TV habari.
Mchungaji Dr. Jacobo Mtashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Vitendo vya jinsia, ndoa za jinsia moja, imekwenda mpaka mashuleni. Mimi yote nitaongelea hayo kwamba matukio haya sio mazuri, na sidhani kama serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikachekea chekea matukio haya. Nadhani lazima mkakati upo wa kukomesha haraka sana matukio haya kabla hajaenda mbali. Tunashangaa sisi sote, hayakuwepo. Hatuna mila na desturi ya vitendo hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja inawezekana vimetoka nje, na sio inawezekana, ni kweli vijana wetu wameiga kutoka nje, shauri ya mitandao, lakini pia kuna wageni wengi wamekuja katika nchi yetu na fedha zao ya maadili mema. Viongozi wa dini hatuwezi kunyamaza, likemewe kwa herufi kubwa na tuombe Mungu atusaidie. Haipo katika mpango wa Mungu kabisa kwamba watu wa jinsia moja kuoana, haipo, haipo popote, na sidhani kama kuna dini yoyote. Wanaifungaje? Wanaelezaje? Wanaelezaje kwamba huyu ni mke wa huyu, huyu ni mke wa huyu, halafu ni madhabahu ipi, madhabahu gani? Sasa Mungu hapendi kabisa hivyo vitu. Mungu alivyoumba, aliumba mwanamke na mwanamume. Akasema si vema mtu huyu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anaongea na Adam. Anaongea habari za Adam, lakini nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hata alipotoa ubavu katika mbavu za Adam, aliumba mwanamke Hawa au Eva. Sidhani kama Mungu alijisahau kumuumbia mwanaume mwenzake Adam, akamweka hapo atoke usingizini akute kuna bouncer mwenzake pale, mwanamke na mwanaume. Na ndivyo alivyoumba hata wanyama, hata nyoka, hata wadudu, hata wanyama, hata ndege ni jike dume, jike dume. Sasa watu wanaofanya hivyo wamekiuka, wamepitiliza. Maanake hapo sio lazima usomewe Biblia wala Qur'ani tukufu. Ujifunze tu wanyama wenyewe. Hujawahi kumkuta mbwa dume anapanda mbwa dume, haiwezi kutokea. Mbuzi beberu anapanda mbuzi jike, haipo. Mbuzi beberu anapanda beberu, haipo. Jogoo anapanda jogoo, haipo. Hali kadhalika na viumbe vingine. Kwa hiyo hiu ni vitendo vya kinyama, ni vitendo vya ushetani uliokithiri, umepitiliza. Kwa hiyo nadhani serikali ichukue hatua hizo. Mahali pengine wanasema nani alaumiwe? Nani alaumiwe? Hakuna mtu wa kumlaumu hapo. Kila mtu anachukua sehemu yake. Sehemu yake, kwa sababu mpaka imefikia hapo, vijana wenyewe wamechukua jukumu la kujifunza kwenye mitandao. Tutawalaumu wenyewe, maana wengine wana mafundisho mazuri na maadili mema kwa wazazi kabisa, lakini ule utandawazi na watoto wanatoka mikononi mwetu wanakwenda labda kwenye mabweni huko, kwenye shule za boarding kule, wanakutana na walimu wapya tena huko. Inategemea binti huyu au kijana huyu kwenye hilo dormitory au hiyo cubic anapolala amepangiwa lale na nani. Anaweza akakuta kuna mtu wa aina hiyo akamfundisha, au marafiki kwenye mkusanyiko huo wa wanafunzi ukakuta wamejifunza vitu kama hivyo. Unakuta mvulana na mvulana wanaanza urafiki huko, ndio ushoga unaanza hivyo. Wanafanya vitu vya ajabu, wanaanza kulawitiana wao wenyewe. Maana hata tukilaumu watu wazima ni sawa, lakini watoto kwa watoto pia wanafanya vitu hivyo. Maana tusinge tumeyasikia amekwenda mpaka kwenye mashule. Binti na binti wanafanya urafiki gani? Kulala pamoja, kufanya matukio ya kufanya usagaji. Sisi hatuna historia hiyo wala utamaduni huo. Kwa hiyo ni vitendo vya kinyama, vitendo vya kishetani.
Tujifunze kwa wanyama, wala tusingoje Biblia wala Qur'ani tukufu. Wajifunze kwa wanyama, wanakuta ni kitu hakiwezekani kabisa. That is one. Lakini tu agizo la Mungu, zaeni mkaijaze nchi, zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Mwanaume na mwanaume anajazaje dunia? Hiyo mimba inakaa sehemu gani? Mwanamke na mwanamke wanajaza vipi dunia? Mimba inatoka wapi? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu wamemwacha Mungu kwa herufi kubwa sana. Umba hata wanyama, hata nyoka, hata wadudu, hata wanyama, hata ndege ni jike dume, jike dume. Sasa watu wanaofanya hivyo wamekiuka, wamepitiliza. Maanake hapo sio lazima usomewe Biblia wala Qur'ani tukufu. Ujifunze tu wanyama wenyewe. Hujawahi kumkuta mbwa dume anapanda mbwa dume, haiwezi kutokea. Mbuzi beberu anapanda mbuzi jike, haipo. Mbuzi beberu anapanda beberu, haipo. Jogoo anapanda jogoo, haipo. Hali kadhalika na viumbe vingine. Kwa hiyo huu ni vitendo vya kinyama, ni vitendo vya ushetani uliokithiri, umepitiliza. Kwa hiyo nadhani serikali ichukue hatua hizo. Mahali pengine wanasema nani alaumiwe? Nani alaumiwe? Hakuna mtu wa kumlaumu hapo. Kila mtu anachukua sehemu yake. Sehemu yake, kwa sababu mpaka imefikia hapo, vijana wenyewe wamechukua jukumu la kujifunza kwenye mitandao. Tutawalaumu wenyewe, maana wengine wana mafundisho mazuri na maadili mema kwa wazazi kabisa, lakini ule utandawazi na watoto wanatoka mikononi mwetu wanakwenda labda kwenye mabweni huko, kwenye shule za boarding kule, wanakutana na walimu wapya tena huko. Inategemea binti huyu au kijana huyu kwenye hilo dormitory au hiyo cubicle anapolala amepangiwa lale na nani. Anaweza akakuta kuna mtu wa aina hiyo akamfundisha, au marafiki kwenye mkusanyiko huo wa wanafunzi ukakuta wamejifunza vitu kama hivyo. Unakuta mvulana na mvulana wanaanza urafiki huko, ndio ushoga unaanza hivyo. Wanafanya vitu vya ajabu, wanaanza kulawitiana wao wenyewe. Maana hata tukilaumu watu wazima ni sawa, lakini watoto kwa watoto pia wanafanya vitu hivyo. Maana tusinge tumeyasikia amekwenda mpaka kwenye mashule. Binti na binti wanafanya urafiki gani? Kulala pamoja, kufanya matukio ya kufanya usagaji. Sisi hatuna historia hiyo wala utamaduni huo. Kwa hiyo ni vitendo vya kinyama, vitendo vya kishetani. Tujifunze kwa wanyama, wala tusingoje Biblia wala Qur'ani tukufu. Wajifunze kwa wanyama, wanakuta ni kitu hakiwezekani kabisa. That is one. Lakini tu agizo la Mungu, zaeni mkaijaze nchi, zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Mwanaume na mwanaume anajazaje dunia? Hiyo mimba inakaa sehemu gani? Mwanamke na mwanamke wanajaza vipi dunia? Mimba inatoka wapi? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu wamemwacha Mungu kwa herufi kubwa sana. Kwa hiyo vitendo hivyo vikemewe moja kwa moja na vikomeshwe moja kwa moja, havifai katika jamii yetu kabisa. Tuweza kusema kama kiongozi wa dini na kama Mtanzania mwenye haki ya kutoa ushauri, naweza nikasema kwamba watu hao kama wanajulikana, na ndio maana nimesema hivi, hakuna mtu wa kumnyoshea kidole katika hili. Kwa upande huo, kama serikali imepata orodha ya watu wanaochochea vitu hivyo, serikali ina kila kitu. Serikali ina mamlaka zote. Shahidi umepatikana, wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na ndio maana nimesema serikali ina, kama sheria ipo, watu kama hao wamekamatwa, wakae pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, waweke namna ya kudili na watu hao. Yaani hiyo sio kesi, hiyo sio kesi ya kusema kwamba upelelezi bado unaendelea. Hiyo sio kesi ya kumpa mtu adhabu ndogo ya chini. Hiyo sio kesi ya kusema kifungo au faini. Naona Kwa hiyo ni kesi ya kufungwa kifungo cha juu kabisa. Ni kesi ya kufunga kifungo, hakuna faini. Maana ukiweka faini, nani asiyeweza kulipa hiyo faini? Alafu akitoka huko kazi inaendelea ile ile. Hiyo ni upande wa serikali, naomba tupate ushirikiano huo. Lakini kwa wananchi wenyewe tupate ushirikiano wao pia kutoa taarifa kwa serikali. Serikali haiwezi kuwa kila mahali. Hakuna polisi atakayeenea kila mahali kuwajua hawa watu. Na hawa watu wako kwenye jamii, tunaishi nao, tunawajua, tunawaona. Kwa hiyo wananchi wawe tayari kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyostahili.